Brain kubwa, ndoto kubwa za mangule ngule. Watoto nao ni kibao, siku hizi spigi.
Rapa Nikki wa Pili ameweka wazi kuwa kufanya kazi pamoja na Joh Makini ambaye ni kaka yake wa damu chini ya Weusi ni kitu anachojivunia na kina faida kubwa sana kutokana na mambo mengi ambayo kaka yake anamsaidia kuyaweka sawa. Nikki wa Pili amesema kuwa katika uhalisia masuala ya kifamilia kati yake na Joe huwa hayaingiliani na mambo ya kundi la Weusi, lakini katika kuambiana ukweli kwake na Joh Makini huwa inakuwa ni rahisi zaidi. Akielezea zaidi suala hili, huyu hapa Nikki wa Pili mwenyewe.
Kufanya kazi na Joh Makini, kwanza tumeunganishwa na uwezo. Joh Makini anaaminia uwezo wangu na mimi naaminia uwezo wake, ndio tunafanya kazi. Kufanya kazi pia kama memba wa familia ni kitu kizuri kwa sababu kuna tofauti kati ya Joh Makini na Jinako. Kwa mfano kitu naweza nikakosea Jinako akaogopa kuniambia, lakini Joh Makini katika Weusi mtu ambaye ananipa black and white ni Joe. Kwa hiyo kufanya kazi na Joe kwangu ni kitu bora zaidi kwa sababu Joe ananijua. Kwa hiyo ninapofanya kile kitu ambacho sio Nikki, anajua huyo sio Nikki. Hata nikipiga verse anaweza kuniambia wewe hiyo so verse level yako. Karudia kaeke verse level ya Nikki. Kwa hiyo ananisaidia kwenye track. Ushanielewa? Yeah. Kugombana tunaweza kugombana kama familia, lakini hatuingizi issue za kifamilia kwenye Weusi na mambo ya Weusi siyaingize kwenye issue za familia. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake.
Kwenye hela ndo watoto wanatulia tuli, benchi mnasogolea, hamna kare.
Nyota wa filamu aliyefariki dunia ghafla jana jijini Dar es Salaam, Adam Philip Kuambiana anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumanne kwenye makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mratibu wa shughuli hiyo ya mazishi Steve Nyerere, mwili wa marehemu Adam Philip Kuambiana utapelekwa viwanja vya Leaders Club siku hiyo ya Jumanne kwa ajili ya wadau, ndugu, jamaa na marafiki kuaga kabla ya maziko.
Hivyo vitu vyote viko completed tayari, tumeshamaliza tayari, tumeshajipanga, tushachagua kamati ndogo ndogo kwa ajili ya maziko ya siku ya Jumanne. Tumepata nafasi hapa Kinondoni makaburi ya chini, tutafika saa 10. Vile vile najaribu kuangalia ni jinsi gani tutaweza kumstiri mwenzetu. Kwa maana hiyo tumejipanga kwa kweli.
Marehemu Kuambiana alifariki dunia jana akiwa njiani kuelekea hospitali ya Mama Ngoma Mwenge jijini Dar es Salaam baada ya kuanguka akiwa kwenye upigaji picha filamu katika hoteli moja iliyopo eneo la Sinza. Inadaiwa kabla ya umauti kumfika, marehemu alikuwa akilalamika maumivu ya tumbo. E-Newz inatoa pole kwa familia ya marehemu na wadau wa Bongo Movies. Mungu ailaze roho ya marehemu Adam Kuambiana mahali pema peponi. Amina. Mwimbaji wa Injili ambaye anawika zaidi na wimbo wa Toby na Daddy Owen amefanya onyesho la kukata na shoka mbele ya maelfu ya mashabiki katika viwanja vya michezo vya Eldoret, onyesho ambalo hata hivyo nusura liingie dosari. Dosari hiyo ilitokea wakati akiimba wimbo wake wa Kapungala, ambapo imeripotiwa kuwa Daddy Owen alishikwa na kiwewe kilichomsababisha kuteleza na kuanguka vibaya, ambapo mguu wake ulinasa kati ya spika jukwani alipokuwa amesimama. Hata hivyo, Owen alikuwa na bahati kuwa timu ya usimamizi ilikuwa makini, ambapo ilimsaidia na kumrudisha kwenye steji akiwa salama, ambapo pia aliendelea na onyesho lake. Onyesho hili lililoshuhudiwa na zaidi ya mashabiki 23,000 ilionyesha wazi kiasi ambacho muziki wa Injili nchini Kenya unakuwa na mvuto mkubwa siku hadi siku kwa mashabiki wengi zaidi.
What up, what up, what's happening? It's the African causing more scenes than bad accidents. Yo, it's K9 and I'm on EastAfricaTV 5. One love. Peace.
Jumapili tulivu kabisa na Hala 5 katika E-Newz imekaa kama hivi. Anaanza kusema yeye ni Petro Sanga kutoka Wabishi Camp Njombe, Hala kwa Fadhili Kimeta, Isenga Hamis, Dino Mwajombe, Tito Mhagama. Anasema chezea E-Newz wewe utalala njaa. Hala 5 E-Newz, Costa Kaduma. Inakuwaje wana EastAfricaTV? Chef Robbie from A-Town City. A-Town City. Okay. Hala 5 kwa Haibi, Happy Real, High Cute, Irene Precious Keg, wana wote wa Muungano Secondary School, bila kuwasahau wana wa IAA EastAfricaTV, Tisha Mbaya. Hala people of East Africa, I'm Gerald from Kampala, Uganda. Hala sana kwa bro wangu William aka Wiz Royal na wanafunzi wote wa Elite Arusha. Ujumbe, usichezee E-Newz wewe utaugua dengu. Hala. Unafanya utani na dengu. Okay, hizo ni Hala 5 kwa leo Jumapili safi kabisa. Endelea kutumia picha safi kupitia ile ile anwani ya enews@eatv.tv. Pia video fupi ya burudani tutairusha hapa hapa EastAfricaTV. Na kutakia mapumziko mema, na kumbuka kesho ni Jumatatu. Mimi ni Prudence Gerald, kwa heri.
Haya, kama kawaida unaangalia East Africa Television E-Newz with Dominic Nyarifa, usiogope Mudi Dizo na hata
Msuya, Mary Joseph.
Picha Ndege Soft, usiogope Soft Town Robin One kama kawaida.
Hala.
E-Newz imedhaminiwa.